Shalom, shalom. Na kutakia amani katika jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda kushirikiana au kujifunza au ujumbe huu ambao unaitwa Je, kilichompata Farao wakijua ndicho kitakachoipata dunia. Je, kilichompata Farao wakijua ndicho kitakachoipata dunia. Katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 9 na ule mstari wa 17. Warumi mlango wa 9 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Tuombe. Bwana wa mbingu na nchi, uliyekuwepo, uliyepo, utakayekuja, mwenye enzi wa Yakobo, unayelituma neno lako kuwaonya wanadamu, unayetuma ujumbe wako kuwasaidia wanadamu, katika jina la Yesu Kristo, neno hili Mungu, hebu liambatane na uweza wako kama ulivyolituma kwetu leo. Katika jina la Yesu ukaseme na moyo wa kila mmoja na kumpa maamuzi ya kugeuka. Baba, asante, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kilichompata Farao wakijua. Wafalme wa Misri walijulikana kwa jina la Farao au mafarao. Hawa walikuwa ni watawala, na Mungu alikuwa amewapa neema, amewainua, amewaweka kuwa viongozi, maana walikuwa wakitawala, Farao huyo akimaliza na mwingine. Kwa hiyo walikuwa wanaitwa jina lao kwa ujumla mafarao. Walipokuwa Mungu amewainua waweze kumpa utukufu, Biblia nasema, je, Mungu anaeleza kama tulivyosoma, kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili. Kumbe Mungu anaweza akamsimamisha mtawala, anaweza akamsimamisha kiongozi kwa kusudi lake Mungu, atimize kusudi la Mungu, atimize mpango wa Mungu. Anaweza akakuinua akakuweka kuwa kiongozi wa taifa, kuwa kiongozi katika eneo fulani, akaweka kuwa kiongozi katika mataifa, katika nchi, katika tawala. Mungu analo kusudi. Kumbuka, Mungu ndiye mtawala wa vitu vyote. Mungu ndiye kiongozi mkuu. Mungu ndiye mwenye watu. Mungu ndiye mwenye dunia. Mungu ndiye mwenye wanadamu. Mungu ndiye mwenye kila kitu. Isipokuwa kitu ambacho Mungu anakifanya, anatoa dhamana, anampa mtu kasehemu ka kuongoza, anampa mtu, anamkatia kasehemu kidogo ili aweze kuongoza au aweze kutawala chini ya mtawala mkuu ambaye ni Mungu mwenyewe. Tunaona hawa mafarao, na kwa sababu taifa la Misri tunasoma ndio dola ya kwanza kutawala dunia. Misri ndio dola ya kwanza kuitawala dunia. Kwa hiyo waliwika, walijulikana katika ulimwengu wote. Walikuwa ni mababe, yani walijulikana kwa sababu hakuna dola yoyote ambayo ilianza kutawala. Hizi tunaona dola zingine zilizokuja kufuatia dola, kwa mfano dola za Ashuru na dola zingine ambazo zilikuja zikatawala baadaye. Lakini dola ya kwanza kuitawala dunia ilikuwa ni Misri. Kwa hiyo mafarao wakawika, mafarao mpaka wakageuka kuwa mungu wanadamu. Hawakumpa Mungu utukufu.
Wakageuka kuabudiwa, wakawa miungu, wakawa mungu mwanadamu. Na walichokuwa kikiamini wa Misri ya kwamba Farao akifa, basi akiinuka Farao mwingine, wanajua ni Mungu amenyanyuka tena kupitia Farao mwingine. Kwa hiyo wakaendelea kuabudu kadiri Mungu alivyowatukuza. Hawakumpa Mungu utukufu. Kadiri Mungu alivyowainua, hawakumpa Mungu utukufu. Badala yake wakaijaza nchi miungu, wakaijaza nchi sanamu, wakaijaza. Tunaposoma katika maandiko matakatifu, Mungu wakati amekasirika na taifa la Misri na dola ya kwanza iliyovuma, ambayo ilikuwa na ustaarabu, ambayo iliwika, ambayo ilijulikana katika mataifa yote, wakajaza sanamu. Ndipo Mungu akashuka kuipiga nchi. Tunasoma mapigo mengi mno katika Biblia ambayo Mungu aliipiga lile taifa la Misri. Walipigwa kwa vyura, walipigwa kwa nzi, walipigwa kwa chawa, walipigwa kwa maji kwa damu, walipigwa kwa giza nene, walipigwa kwa nzige. La mwisho ni lile la wazaliwa wa kwanza kufa. Ndipo Farao anawaruhusu wana wa Israeli kutoka baada ya kuwa amepata hasara ya kutosha. Hebu sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, Mungu ndiye anayemsimamisha mtu. Mungu ndiye anayemweka mtu kwa kusudi. Mungu amekuweka utawale kwa kusudi. Mungu amewaweka wanadamu watawale. Amewakatia wengine wakapewa nchi, wengine wakapewa mkoa, wengine wakapewa kanda, wengine wakapewa, kila mtu kwa kadri ambavyo Mungu imempendeza amuweke. Mungu anamuinua mtu kwa kusudi la yeye huyo mwanadamu ampe Mungu utukufu. Farao au mafarao walipokuwa wakitawala, kuna baadhi wachache sana ambao kidogo walikuwa wastaarabu. Kwa mfano yule Farao ambaye wa wakati wa Yusufu kidogo. Lakini Farao ambaye namzungumza hapa ni yule Farao ambaye alishindana na Musa, alikataa kuwapa wana wa Israeli ruhusa. Mungu amemweka kuwa mtawala, Mungu amemweka kuwa rais wa taifa la Misri. Mungu amemweka aongoze taifa la Misri. Tunasoma maandiko, watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Musa wanakwenda na Haruni, wanakwenda kuzungumza naye, lakini hakuwa na roho ya toba. Kama vile leo watawala wanavyoweza wakaziba masikio yao, wanasikiliza ujumbe wa Mungu, wanasikia Mungu anavyosema, lakini wananyamaza kimya. Nataka nizungumze leo ya kwamba cheo ni dhamana. Mungu ana uwezo wa kuinua mtu yeyote. Mungu ana uwezo wa kumpa mtu yeyote yule. Mafarao wakajigamba, hawakuwa na habari na Mungu. Unajua, kiongozi anaweza akasababisha watu wakaangamia, kwa sababu kama kiongozi hatakuwa mcha Mungu, hata mwabudu Mungu, hata mpa Mungu utukufu. Kama leo tunavyoweza kuona Mungu anamuinua mtu, anamweka kuwa kiongozi, anamweka katika taifa fulani, anamweka katika maeneo fulani ili aweze kuongoza watu wa Mungu. Tukubaliane hakika ya kwamba mwanadamu kama mwanadamu hana watu, wala hana nchi, wala mwanadamu hana chochote. Ijapo mtu anaweza kubaki kusema, anasema nchi yangu, taifa langu ni taifa la Mungu, ni nchi ya Mungu, dunia yote Biblia inasema na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mafarao hawakumpa Mungu utukufu. Mafarao wakachukua nafasi ya Mungu. Mafarao, mpaka Farao anadiriki kusema huyo Mungu ni nani? Mungu ni nani ili nimsikilize? Kiburi cha madaraka, kiburi cha uongozi. Anasahau ya kwamba Mungu yuko Mungu ambaye anamweka mwanadamu katika nafasi fulani kwa wakati fulani.
Wa Misri hawa tunawaona wema wachache, lakini huyu Farao aliyekutana na watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanamuonya. Hata leo watu wanavyoweza wakaziba masikio, wanasikia ujumbe wa Mungu, wanasikia watumishi wa Mungu wanasema, wanasikia watu wanapiga kelele kwamba taifa la Tanzania ligeuke, wanadamu wote duniani tugeuke, maana uovu umekithiri, maana mabaya yamekithiri. Lakini wanadamu wanaziba masikio, hawajali, hawafikirii, hawawezi kujua ya kwamba Mungu anazungumza kupitia wanadamu. Kabla hajatenda anatanguliza maonyo, anatanguliza kuwaeleza wanadamu mipango aliyo nayo na mikakati anayokwenda kuifanya. Nina maumivu ndani ya moyo wangu ninapozungumza ujumbe huu, kwa sababu wanadamu leo wanaziba masikio. Leo watu hawataki kumpa Mungu utukufu. Mtu anainuliwa kuwa kiongozi, anakwenda badala yake ampe Mungu utukufu, anakwenda kumtafuta shetani ili aweze kumsaidia. Wakati shetani, waganga na wachawi, anakwenda kujizindika ili akae kwenye hiyo ofisi ambayo Mungu amemweka. Anashindwa kumtafuta Mungu aliye hai. Hasira ya Mungu ni kali. Hasira ya Mungu inakuja ambaye mwanadamu hataweza kukwepa. Mungu akawa ananionyesha upepo wa kisulisuli, akanionyesha jinsi upepo na watu watakavyofagiliwa, maana Mungu lazima aende afanye matengenezo. Mungu lazima atengeneze. Mungu lazima afanye matengenezo. Lakini leo wanadamu wanaota viburi, wanainama kusujudia mapepo, wanainama kusujudia nguvu za giza, wanainama kuabudu mashetani, wanainama kuabudu mizimu, wakiipa utukufu kana kwamba ndio iliyowajalia au kuwapa nafasi ya kukaa kwenye nafasi ambazo Mungu amewaweka. Hebu sikiliza nikwambie kilichompata Farao. Kilichompata Farao, alifanya moyo wake kuwa mgumu. Hakusikiliza Musa anasema nini. Alipewa nafasi ya kutubu, lakini hakutaka kutubu, hakutaka kutengeneza. Huyu Farao huyu akawa na dharau ya kumdharau Mungu, kama leo watu wanavyoweza wakamdharau Mungu, wakamwona Mungu kwamba ni kitu cha kawaida, wakamwona Mungu kwa sababu Mungu ni mwingi wa huruma. Lakini hebu sikiliza nikwambie, Mungu ni kweli ana huruma, Mungu ni kweli ana upendo, lakini inafikia wakati wanadamu kama hawataki kugeuka, hawataki kubadilika, Mungu huwa anagairi huruma zake, anaangamiza. Kumbuka wakati wa Nuhu, Mungu anamwambia Nuhu, itengeneze safina, maana mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu na kwenda kuangamiza gharika kwa mvua. Nuhu akawa na kazi ngumu. Biblia inasema alikuwa amepata neema machoni pa Bwana. Alipata neema, lakini anapewa kazi ngumu. Anapewa kazi ya kuwahubiri wanadamu wenye mioyo migumu, kizazi kilichoharibika, kizazi ambacho kiliona na mapepo, kizazi ambacho kilijamiana na nguvu za giza, kizazi ambacho kilikuwa kimeharibika. Biblia inasema walijitwalia wake wowote waliowataka bila kujua, bila kuangalia. Kwa hiyo Nuhu anawahubiri na wakati huo anajenga safina. Huku anahubiri, huku anaijenga safina. Mtu aliyepata neema machoni pa Bwana, huku anasema maneno ya Mungu, huku anawaonya watu, lakini watu hawakusikia. Watu wakaja na dhihaka zao, watu hawakuelewa, wakaona kwamba huyu mzee amechanganyikiwa. Kama leo watawala tunapowaonya au wanaposikia sauti ya neno la Mungu, wanavyoweza wakazima masikio katika mataifa yao, katika nchi yao, kama Farao alivyoweza kuziba masikio yake. Akakusikiliza. Muda ukatolewa, Matokeo yake kilichompata taifa lilipigwa. Ndio maana leo ghadhabu ya Mungu iko juu ya wanadamu. Ghadhabu ya Mungu iko juu ya watawala, maana hawampi Mungu utukufu. Farao akaacha kumpa Mungu utukufu. Farao akaota kiburi na ujeuri, akafikiri kwamba sasa yeye kwa sababu ni dola ya kwanza kutawala dunia na wana wa Israeli wamekimbilia kwenye lile taifa, wamekimbilia kwenye ile nchi, mpaka anasema hivi, Mungu ni nani? Mungu ni yupi? Kwa ujeuri na ukorofi wa hali ya juu, kwa sababu alikuwa akiabudiwa, akachukua zile sifa, akachukua ule utukufu, akachukua ile heshima, badala amrudishie Mungu aliyemweka kwenye hiyo nafasi. Moyo wangu una uchungu sana leo, moyo wangu una maumivu, kwa sababu dunia inakwenda kuangamia, kwa sababu ulimwengu Mungu anakwenda kushusha mapigo ambayo mwanadamu ijapo leo anaziba masikio, anafikiri kwamba zile heshima ambazo anazo ataendelea kuwa nazo siku zote. Kama wanadamu hawatatubu, hatutageuka, hatutamlilia Mungu na kumuitia Mungu aliyeziumba mbingu na dunia ili ashushe rehema zake. Farao hakusikia mpaka dakika ya mwisho, hakusikia ili ampe Mungu utukufu. Aliubeba utukufu mwenyewe. Leo mtu anakalia kiti, anataka watu wamsujudie, watu watetemeke mbele zake, watu waogope mbele zake. Farao akaubeba utukufu na kwa kujaza lile taifa sanamu za kila namna, kwa kujaza sanamu za kila namna katika lile taifa, akasababisha watu kupotea, akasababisha watu ambao Mungu amewaweka chini yake waanze kuabudu mamiungu. Tunaposoma maji yakapigwa, kulikuwa na limungu lililokuwa linaabudiwa kwenye mto ambalo lilikuwa na sanamu ya sura ya chura. Tunaposoma vyura, kulikuwa na sanamu, Mungu akalishughulikia. Tunaposoma pigo la nzi, kulikuwa na sanamu lenye umbo la nzi, na yalikuwa na kazi mamiungu katika taifa lile ambalo Mungu amelibarikia, ambao Mungu amewaweka. Kwa hiyo akawasababishia wanadamu kuabudu miungu hiyo badala wa muabudu Mungu. Ninatangaza yuko Mungu anayestahili kuabudiwa na watu wote. Ninatangaza yuko Mungu, maana hata Nebukadreza alitambua ya kwamba yuko Mungu. Mara nyingi leo watu wanapoambiwa ukweli wanajaa hasira, wanajaa ghadhabu, wanaanza kuwafuatilia wale ambao wanaisema kweli ya Mungu. Tunawaona kina Danieli. Ukisoma katika Danieli sura ile ya 3, Shadraka, Meshaki na Abednego, tunawaona wakiwa katika lile taifa la Babeli. Mfalme kiongozi Mungu amemweka ili atawale, ili awaongoze watu ambao Mungu amewaumba. Yeye badala awaelekeze kwa Mungu muumba, Biblia inasema ya kwamba anasimamisha sanamu katika uwanja wa Dura, halafu anawalazimisha watu waliabudu. Analazimisha watu, anawatoa mioyo yao waende kuabudu badala ya Mungu aliyekuwa amemweka kwenye hicho kiti cha urais, aliyekuwa amemweka kwenye hicho kiti cha kutawala, Mungu aliyekuwa amemkirimia, badala ya muabudu yeye, yeye anatengeneza sanamu. Halafu anaweka siku maalum ya kuizindua ile sanamu. Anaweka siku maalum ili awalazimishe watu wote ya kwamba waende kuabudu ile sanamu. Na akatangaza akasema, itakuwa kila asiyeisujudia ile sanamu atauawa.
Kila ambaye hataabudu lile sanamu atauawa. Anawalazimisha watu waabudu kitu kisichokuwa na uwezo, waabudu kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia, waabudu machukizo ambayo Mungu hayapendi. Akatoa tangazo, akawaambia sasa siku ya kuzindua sanamu zitapigwa ngoma, zitapigwa zomari, zitapigwa filimbi, kila aina ya alivyokuwa ametengeneza. Akaagiza watakapopiga baragumu wapige, matoazi wapige, watu wote wainame kuisujudia ile sanamu. Biblia inasema wakatokea vijana watatu. Walipotokea wale vijana, wakati wamepiga, wakati wamejiandaa, mawaziri wote wanainama, wanainama watu wa kila aina wanainama, wanasujudia. Lakini wale vijana wakasimama, wakasema ni heri kufa kuliko kuabudu sanamu. Ni heri ifikie hatua wanadamu tuwe na msimamo wa kimungu wa kumwabudu Mungu yeye peke yake. Usimchanganye Mungu na sanamu, usimchanganye Mungu na shetani, usimchanganye Mungu na mapepo, usimchanganye Mungu na majini, usimchanganye Mungu na sanamu. Biblia inaeleza ya kwamba wakati wamepiga zile ngoma, hawa vijana wakaendelea kusimama. Mwisho akawaita, akawauliza, akawaambia, je, ni kwa makusudi hamuiabudu hii miungu? Wale vijana walimjua Mungu. Anawauliza, ni kwa makusudi hamwezi kuiabudu hii miungu? Mnapewa nafasi ya mwisho. Kama taifa letu leo, Mungu alivyo na ghadhabu na taifa, ametoa nafasi ya mwisho ya matengenezo, ametoa nafasi ya mwisho kwa wanadamu pande nne zote za dunia, ametoa nafasi ya mwisho ili kwamba wanadamu wageuke, ili kwamba wanadamu watubu, ili kwamba wanadamu wamlilie Mungu wa rehema kulingana na ghadhabu ya Mungu ambayo inawaka. Ana hasira, na hiyo hasira inakuja upesi, wala hautakwepa. Labda dawa peke yake, dawa peke yake ni watu wageuke. Viongozi watangaze hata maombi kwa taifa, waseme hata maombi, watu tumlilie Mungu. Kila mtu kwenye imani yake, kila mtu katika nafasi yake, tumlilie Mungu, yamkini Mungu akalirehemu taifa. Hawa vijana wakakataa. Walipokataa, Biblia inasema, Biblia inaeleza mfalme ghadhabu, watawala wanavyoweza kuwa na hasira wakionywa juu ya mabaya, wakielezwa ukweli wanavyokuwa na hasira, badala wapokee ujumbe, wageuke, watubu. Mpaka kuna baadhi ya maeneo ambayo watu wakihubiri habari za ushoga inakuwa ni tatizo, wakihubiri habari za kukemea maovu inakuwa ni tatizo. Watu wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanafanyiwa wanavyofanyiwa, wanafanyiwa uharibifu, damu zisizokuwa na hatia zinamwagika kwa sababu watu hawataki kuelezwa ukweli. Hebu sikiliza, kilichompata Pharao ndicho kinakwenda kuipata dunia, ndio kinachokwenda kuyapata mataifa. Kama watu hawatatubu, ndicho kinachokwenda kutokea. Maana Mungu ni yule yule, hajabadilika wala hajageuka wala hatageuka. Alikuwepo, yupo, atakuja, mwenye enzi wa Yakobo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Oh, rababavasika. Hebu sikiliza nikwambie, wale vijana wakasimama, hasira ya mfalme ikawaka. Hasira ilipowaka ya mfalme, akaamurisha wachochee lile tanuru la moto mara saba. Maana wakati huo hapakuwa na magereza. Wakati huo hukumu ilikuwa ni tanuru la moto. Wakati huo hukumu ilikuwa ni kwenye matundu ya simba kama alivyotupwa Danieli. Lakini Mungu akasimama. Hebu dunia yote ijue yuko Mungu leo ambaye inapaswa wacha Mungu wasimame bila kuogopa, bila kutetereka, kwa sababu dunia inakwenda kufikia mwisho, inakwenda kufikia ukomo. Dunia, Mungu anakwenda kuachilia.
Ya maovu na uharibifu ambao wanadamu wameufanya. Maana Biblia inasema wameijaza dunia dhuluma, haki haitendeki, rushwa zimejaa, hakuna kutenda haki, hakuna kuwahurumia wajane na yatima, hakuna kuhurumia maskini. Leo hukumu zinakwepeshwa, pesa ndio inazungumza badala haki isimame. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Wale vijana waliposimama, mfalme akaghadhibika, akawa na hasira, akasema, chochea hawa wanatusumbua, wanatupiga kelele. Kama leo wanadamu wanavyoweza wakaziba masikio, wanaambiwa ukweli, wanaona kwamba wanapigiwa kelele. Na si ajabu wale wanaosema ukweli ndio wakawa wabaya, wakaanza kutafutwa. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, Mungu ana upendo juu ya taifa, ndio maana anataka wanadamu tutengeneze. Wakalichochea lile tanuru, halafu wakawakamata wale vijana. Walipowakamata, maana tanuru moto ule mwako wa moto, lile joto, centigrade za zile joto zilikuwa za hali ya juu. Biblia inasema wakawashika, wakawatupa kwenye tanuru, maana wanawasumbua, maana wanawapigia kelele, maana wanawaudhi, wanawanyima starehe zao, wanawanyima wanapokemea uovu, wanaposema ujumbe wa Mungu, wanaona ya kwamba wanawaudhi. Walipowashika kuwatupa kwenye lile tanuru, Biblia inasema ya kwamba wale waliowashika kuwatupa kwenye tanuru, lile joto la ule moto la lile tanuru, lile joto, ule moto, mwako wake uliwaangamiza wakiwa kwenye mlango wa tanuru. Lakini hawa vijana watatu walipotupwa kwenye tanuru, ndiposa Mungu akaonekana katikati ya tanuru la moto. Yaani moto ule ukawaka, ukawaka, ukawaka. Lakini wale vijana, Mungu akawa ametuma malaika, ameshika yale makano ya moto, ameshika lile joto, wanatembea. Hatimaye ule moto ulipopungua, yule mfalme, yule rais anachungulia kwenye lile tanuru la moto, anaona alitupa vijana watatu, anaona wametupa mle vijana wanne. Enyi vijana watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni mje huko nje. Wakasema, je, Mungu wenu aweza kuwaokoa na tanuru la moto? Na hatimaye vijana wale wakaupindua ulimwengu, wakasababisha Mungu ajulikane, wakasababisha Mungu ainuliwe, wakasababisha watu waabudu mpaka mfalme. Kwa hiyo akaweka sheria na amri ya kwamba watu wote wamwabudu Mungu wa kina Shadraka, Mungu wa kina Danieli, na kila ambaye hata mwabudu huyo Mungu nyumba yake itafanywa jaa, atakatakatwa na kuangamizwa. Kumbe wewe kiongozi, Mungu amekuweka ili uwaelekeze watu kwa Mungu. Nitoe wito kwa mataifa yote, tangazeni hata maombi, nikianzia na taifa hili la Tanzania. Yawekwe hata maombi, watu waombe. Yawekwe hata maombi kwa dhamana ambayo Mungu amewaweka, kwa sababu hasira ya Mungu ni kali, hakuna mwanadamu atakayeweza kuistahimili. Farao akasababisha mapigo makuu. Farao akasababisha nchi kupigwa. Farao akasababisha taifa lile kukutana na ghadhabu ya Mungu. Ndio maana Mungu kabla hajafanya kitu huwa anatoa muda, anatoa nafasi kabla hajatekeleza kila ambacho anataka kukifanya au alichokipanga. Leo kwa sababu wanadamu hawana roho ya toba, hawana roho ya kugeuka, hawana toba, yani wanazoea, hata kama wangeonywa hawasikii. Farao hakuwa na roho ya toba, akafanya ukatili wa hali ya juu. Kumbuka huyu Farao naye kwambia ndiye aliyewaua watoto wa Wamisri wa kiume, watoto wa Waisraeli.
Aliwaua watoto wa Waebrania. Kila mtoto wa kiume alipozaliwa alimwangamiza. Kila aliyezaliwa alimuua. Alikuwa ni mtu katili Farao. Alionywa hakusikia. Alikuja kusikia mpaka alipoona pigo la mauti la wazaliwa wa kwanza kufa katika ile nchi, kufa katika lile taifa. Alipoona watu wamekufa, imekuwa ni msiba, msiba wa taifa, msiba wa kufiwa. Maana kila nyumba alipokuwemo mzaliwa wa kwanza alikufa. Biblia inasema awe mzaliwa wa kwanza wa viumbe, awe mzaliwa wa kwanza wa wanyama, awe mzaliwa wa kwanza wa kitu chochote, kama alikuwepo kwenye ile nyumba alikufa. Alipoona lile pigo ndipo anakubali kuwapa ruhusa. Leo kinachowaponza wanadamu ni dharau. Wanadamu wanaelezwa wanadharau, wanamdharau mpaka Mungu. Wanaona tu Mungu kwamba basi ni wa kawaida, wanaona tu kwamba ni wa kawaida. Watawala na viongozi Mungu amewaweka, Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ili umtumikie, umpe utukufu. Usiende kutafuta mapepo ya kusaidie, mazindiko na kuyategemea mashetani. Kumbuka kwamba shetani hana nchi, shetani hana watu. Lakini leo watu wanayapa mashetani utukufu, wanataka yawasaidie. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanaiwasha hasira ya Mungu juu ya watu wanaowaongoza na wao wenyewe. Hebu sikiliza nikwambie, ni saa imefika ulimwengu umgeukie Mungu. Ni saa imefika wanadamu wamgeukie Mungu. Ni saa imefika wanadamu watengeneze. Ni saa imefika Mungu hataendelea kuvumiliana na uharibifu na uozo uliopo duniani. Farao akamalizwa kwa sababu hakutaka kutubu. Na kama basi nitoe wito, hata kama viongozi katika maeneo mbalimbali, mataifa mbalimbali hawana shida ya kutubu, watangazieni hata watu watubu, watu waombe, watu waomboleze. Mungu atakuhurumia hata kwa hilo. Lakini Farao hakutaka. Farao alishupaza shingo. Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Farao hakutaka kusikia kwamba kuna Mungu. Alipokaa ikulu, alipokalia kile kiti, akajua kwamba ameukata, anatembelea gari la hali ya juu, maana magari ya Wamisri yale yalikuwa yametengenezwa kwa gharama kubwa. Lakini Mungu akalipiga taifa, akaipiga dola, akapiga sanamu, akapiga uharibifu. Na hatimaye tunaona anawaruhusu wana wa Israeli, Waebrania watoke waende wakamtumikia Mungu wao. Wakati wakiwa wanaondoka, Farao na yeye akakusanya magari yake, maana magari yale yalikuwa hayajapigwa, lakini taifa lilikuwa limeshapigwa. Watu wana hali ngumu, ufahari wote umekwisha, msiba, makaburi yamejaa ya wazaliwa wa kwanza. Biblia inasema Farao anawafuata wana wa Israeli, ndio Mungu ili ammalize vizuri. Maana haiwezekana, kwa sababu walikuwa na magari yenye ufahari ya gharama. Magari ya Kimisri yalikuwa yametengenezwa kwa gharama kubwa. Anaondoka, anawafuata, wanafika kwenye bahari ya Shamu. Walipofika kwenye bahari, Musa anayapiga maji, njia inatokea, wanaingia. Farao na yeye kwa hasira na ujeuri na ukorofi na nguvu zake za kibinadamu, na yeye akaingia kwenye ile bahari na majeshi yake yakaingia. Yalipoingia kwenye ile bahari, Biblia inasema Mungu akalichungulia lile jeshi, kwa sababu Mungu hatashindana na mwanadamu. Roho ya Mungu haitashindana na mwanadamu siku zote. Anampa mwanadamu muda. Mwanadamu kama anakaidi, basi Mungu anathibitisha hukumu yake. Alipochungulia akaona Wamisri na wenyewe wameingia, wanawafuatia wana wa Israeli. Biblia inaniambia aliyakamata yale magari. Naomba ujue kwamba Mungu ni Mungu aliye na uweza. Ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu. Akayakamata Ibrania. Kumbe magari yamekamatwa, kumbe matairi yamekamatwa. Wanajiona wanakimbia sibiti 90, wanaona wanawafuatia, lakini kumbe Mungu ameyakamata. Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka, Mungu akamwambia nyoosha fimbo yako kuelekea baharini. Aliponyoosha maji yale yakarudi, majeshi ya Wamisri na magari yao yakateketea, Farao akarudi zero. Nataka nikwambie, Biblia inasema kila jikwezae atashushwa. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuongoza watu wake, humpi Mungu utukufu, tegemea kuna kushushwa. Hebu nizungumze. Farao akamalizwa. Alikuwa na kiburi, kiburi kiliisha. Alikuwa na ujeuri, ujeuri uliisha. Alikuwa na anaabudiwa, hali ya kuabudiwa iliisha. Alikuwa na miungu aliyoitegemea, hali ile iliisha. Hebu wanadamu, natoa wito kwa watu wote, ni saa ya kumgeukia Mungu, ni saa ya kutubu katika mataifa yote, ni saa ya kugeuka katika ulimwengu wote, ni saa ya kugeuka kwa taifa la Tanzania, ni saa ya kugeuka. Maana hakuna mahali utakapoponea. Mahali pa kuponea ni kwa Mungu peke yake. Farao ukorofi wote ukaisha, ujeuri wote ukaisha. Leo wanadamu hawataki kumwabudu Mungu kwa sababu ya ujeuri wa pesa, ujeuri, kiburi cha uzima, tamaa, kiburi cha pesa, kiburi cha ufahari, kiburi cha baraka ambazo Mungu amewapa. Kumbuka mwanadamu, hata ungekuwa unaongoza watu wengi, ujue wale watu unaowaongoza sio wa kwako, ni watu wa Mungu ndiye aliyewaumba. Kilichompata Farao ndicho kinachokwenda kuipata dunia kama hawatatubu. Ndicho kinachokwenda kutokea. Tena ni mapema iwezekanavyo, tena ni haraka iwezekanavyo. Ijapo wanadamu hawajali, yaani anaona ni kawaida, wala hawafikirii, wanaona tu maisha ni kama jana, wanaona tu ni hivyo. Lakini kilichompata Farao ndicho kinachokwenda kuipata dunia. Mapigo yaliyotokea ndio Mungu anavyokwenda kushusha mapigo kama watu hawatatubu na kugeuka. Hasira ya Mungu inawaka. Mungu anakwenda kusafisha, anakwenda kupitisha upepo usiokuwa wa kawaida. Nikawa naonyeshwa kimbunga kinapita, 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 kinapita. Baada ya kimbunga nikaona watu wachache waliokuwepo wakorofi wenye viburi hawapo tena. Mungu ananionyesha, alinionyesha. Lakini leo mtu ungemweleza anakwambia kwani alikutana wapi na Mungu? Wanashindwa kuelewa kwamba Mungu yupo. Hebu Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Nitoe wito kwa viongozi katika mataifa mbalimbali. Kama nyie hamtaki kuomba, watangazieni watu waombe. Lakini najua na ya kwamba na nyie mnampenda Mungu, maana hakuna anayependa kuangamia. Upendo wa Mungu bado upo. Rehema ya Mungu bado ipo. Mungu anataka rehemu. Mungu anataka asamehe. Ninawapenda rais wa Ninawi. Yeye alipoona hali ni ngumu alitangaza kila mtu aliye, hakuna aliyekuwa anamuongoza mwenzake sala ya toba.
Hakuna aliyekuwa anamsimamia mwenzake. Sasa hivi tuimbe wimbo wa kuabudu, sasa tuingie kwenye maombi. Ili kila mtu anajililia mwenyewe, ajiponye nafsi yake mbele za Mungu. Ilikuwa ni kilio. Huyu analia hivi, Mungu nisamehe, nilikuwa mlevi. Mungu tuhurumie. Ng'ombe wanalia, mbuzi wanalia, kuku wanalia, binadamu wanalia, vijana wanalia, yani nchi nzima wanalia. Mungu akalirehemu taifa. Hata leo sauti zetu tukipaza mbele za Mungu, Mungu atalirehemu taifa. Hura baba basika. Hebu tuombe. Baba mwenye nguvu na uweza, Mungu, tunaona kilichompata Farao ndicho kinachokwenda kuipata dunia. Kristo ndiye mwingi wa rehema, ninasogea machoni pako Baba, naomba rehema na msamaha Mungu. Ninatubu kwa ajili ya wanadamu wote, ninatubu kwa ajili ya viongozi, ninatubu mbele zako Yesu. Rikarabo rika kakasaka rabakota. Wa Mungu uliye mwingi wa huruma, rehemu taifa letu la Tanzania, rehemu ulimwengu, warehemu wanadamu, rehemu viongozi, wasamehe Mungu, samehe wananchi, samehe Mungu wa huruma. Hebu katika ghadhabu yako kumbuka rehema Baba, ukalirehemu taifa, ukarehemu mataifa, ukawarehemu viongozi, ukawasamehe. Maana yamkini wale wanaosema kweli wanakuwa maadui kwao, wanatafutiwa mabaya. Yesu, naomba huruma na rehema zako na ulinzi wako Mungu juu ya wote ambao unawatumia katika kuisema kweli yako Baba. Ninakushukuru Baba, wewe ni mwingi wa huruma, msaidie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ya ukombozi Yesu ikalete msamaha, ikatakase Mungu wa neema katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe huu, ukafike kila mahali ambapo umekusudia ufike katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akusaidie, chukua maamuzi katika jina la Yesu Kristo, amen.